Ikiwa ni mwaka wa 2021 siku ya Januari, siku ya jana, tunaweza kusema kwamba wasanii wawili waliweza kuachia kazi zao. Nazungumzia hapa Killy na msanii Rayvanny, huku msanii Rayvanny akiwa msanii mkubwa alianza katika game ya mziki wa Bongo Flava, huku msanii Killy akiwa msanii aliyefuata baada ya msanii Rayvanny. Sasa jambo la ajabu, msanii Killy kwa unyonge aliweza kuposti kuhusiana na ujio wake wa video kati yake na msanii Harmonize. Nasema kwa unyonge kwa sababu hakuweza kufanya promotion kubwa sana. Aliweza kupost picha na kuandika "Are you guy ready for this one?" Akamtagi pale director kwa unyonge sana, lakini jambo hilo likachukuliwa tofauti na msanii Rayvanny kwa kutaka kuharibu kile ambacho kimekusudiwa na msanii Killy kwa kuposti picha akiwa na Chami ili kiki iende kwake na ili Rayvanny atoe video na video hiyo ifanye poa sana kuliko video ya msanii Killy. Kweli msanii Rayvanny aliweza kuzungumziwa na watu wakisema kwamba huenda Rayvanny anatoka kimapenzi na Abby Chami. Ndipo msanii Rayvanny kwa haraka haraka aliweza kuachia video yake ya Stay katika maeneo ya YouTube akiwa amshirikisha msanii Abby Chami. Lakini jambo la ajabu sana, ngoma hiyo hadi sasa imepata view 242,000 ikiwa na siku moja, ikiwa namba 9 katika trending za YouTube. Jambo la kushangaza zaidi, Rayvanny akiwa na subscriber milioni, narejea tena, 3,490,000, huku bila kusahau akiwa namba 9 on trending. Sasa tumwangalie Killy akiwa na msanii Harmonize, naye akiwa ni siku moja, lakini cha ajabu akiwa namba 4 katika trending za mtandao wa YouTube, huku akiwa na view 665,000. Sasa cha ajabu subscriber wa Killy ni subscriber 146,000. Ni subscriber kidogo sana ukilinganisha na subscriber wa msanii Rayvanny. Lakini msanii Killy amemshusha msanii Rayvanny katika trending za YouTube, huku video yake ikiwa namba 4 katika trending za mtandao wa YouTube. Hii ina maana kwamba msanii Killy video yake imependwa sana kulinganisha na video ya msanii Rayvanny. Licha ya msanii Rayvanny kuwa na akaunti kubwa sana ya mtandao wa YouTube, lakini bado msanii Killy ameweza kumshusha msanii Rayvanny katika video yake ya Stay. Hii ina maana kwamba ukubwa msanii hauendani au hausababishi kazi yake kufanya poa sana katika platform ya YouTube. Hii ina maana kwamba msanii Killy ni msanii ambaye amepokelewa vizuri katika mwaka wa 2022 na msanii ambaye atafanya vitu vikubwa zaidi kwa sababu nyota yake imeanza kuonekana vizuri sana katika mwaka huu wa 2022. Na ikiwa bado hukuiona video ya Killy ambaye yupo na Harmonize, basi hii ni nafasi yako pendwa au ni nafasi yako nzuri ya kwenda nayo kwenda kujiangalia video hiyo ya Killy akiwa na msanii Harmonize. Ni video moja kali sana na ni video ambayo inazidi kufanya poa sana katika platform ya YouTube. Sasa mimi sitaki niongee sana, nataka wewe ambaye bado hukuiona video ya Killy na Harmonize ni wewe, nataka uende ukajionee kwa macho yako video hiyo inavyozidi kufanya poa sana katika maeneo ya YouTube. Mimi sina zaidi, nimekupa habari, nawe habari hiyo ili ukaione na ukaburudike. Nenda katika account official ya Killy uweze kuburudika. Ulikuwa na mimi Theone Official. Thank you. Asante kwa kuendelea kuisikiliza chaneli yako pendwa ya Theone Official, chaneli ambayo inakufanya na kukuletea habari mbalimbali ambazo zinahusu burudani, michezo, makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya Theone Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube, utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani Umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe, na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia channel yako pendwa ya Theone Official. Naamini hutojuta kusubscribe wala kupoteza MB zako kwa.